Mimi naitwa Wakili Alois Komba kutoka kampuni ya mawakili ya Haki Kwanza Advocates jijini Dar es Salaam. Na katika masuala ya uwakili nina uzoefu nayo kwa takriban miaka 15 na zaidi. Na uzoefu wangu vile vile upo katika masuala mengi, lakini ambayo sasa hivi yamenifanya hata watu wanifahamu zaidi ni masuala ya michezo. Sasa kwenye masuala ya michezo tunasema ni eneo ambalo wanasheria tunatakiwa tuingie kwa sababu linahusisha jamii kwa ujumla, kwamba kuna haki ya kujumuika kwenye masuala haya ya michezo. Na kwenye masuala ya haki za binadamu, ingawa haizungumzwi, lakini tunasema there is a right to play. Haki hiyo inaanzia toka kwa watoto kwenye familia. Ndio kwa maana nasema watoto hata wanapokuwa kumbuka wana hiyo haki. Nimekuwa nikisema mara nyingi hata watu wanajenga sana nyumba za familia, lakini wanasahau sana haki za watoto kwenye kucheza. Mtu anajenga nyumba yake anaiplani vizuri sana, lakini hakumbuki kwamba kuna chumba ingetakiwa kiache kisio na vitu vyovyote, ni kwa ajili ya kucheza watoto. Anajenga garden nzuri, lakini hakumbuki kwamba katika hizo garden kungekuwa na garden ambayo ya michezo, mipira, basket, yani kungekuwa na sehemu ya kucheza. Sasa mara nyingi tunaivunja hiyo haki bila kujitambua, na tunategemea mpaka watakapoenda mashuleni, na shule sasa hivi ndio hivyo, ni chache zinazozingatia masuala ya michezo. Na kama ambavyo wanafalsafa wanasema kwamba mwili unaochangamshwa kwa michezo ndio unafikiri vizuri, akili nayo inafanya kazi nzuri. Sasa tunasema swala hili la michezo limekuwa kubwa kiasi ambacho wanasheria nao tungetakiwa sasa tuanze kubobea kwenye michezo. Tusaidie haki za michezo, lakini sheria vile vile upande wa michezo. Mashirika haya ya michezo inaweza kuwa ni masuala ya riadha. Tanzania tuna chama cha riadha TAA, lakini kimataifa kuna IAAF. Kwenye masuala ya Olympic tuna TOC, lakini kimataifa kuna IOC. Na ukienda kule IOC kule mpaka kuna vitengo vya wanasheria vya kusimamia hivyo. Kwenye mpira wa miguu ambao sasa unapendwa na watu wengi, kuanzia kule FIFA na mpaka kwenye mashirika kwenye mabara mbalimbali na wale wanachama wao members kwenye nchi mbalimbali, wanasheria tunatakiwa tuhusike sana kwenye mambo ya ngumi, boxing. Kuna ridhaa sawa, lakini kuna international. Kwa hiyo kuna vyama vya boxing vipo kimataifa, IBF na so forth. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, haki za wanamichezo wenyewe zinalindwaje? Na kuna haja ya kuelimisha wanamichezo kwamba wanapaswa kuwatumia wanasheria. Na wanasheria sasa tunatakiwa tuingie kwenye kujifunza zaidi kuhusiana na sheria za michezo, sio zile za uwanjani, ila za mikataba ya michezo. Kipindi hiki ambacho kabla kwa mfano mpira wa miguu ligi hazijaanza, wachezaji wamekuwa wakihama, wakiingia kwenye mikataba mbalimbali, huwa najiuliza wanashirikisha wanasheria kiasi gani? Matokeo yake tunaona mawakala zaidi, tunaona wale wanaowasimamia. Ikitokea migogoro, unashangaa tu migogoro imeshafika kwenye vyombo vya juu hata vya nje. Wanasheria wanashiriki kiasi gani? Kwa hiyo ni muda ambao sasa tunasema kwamba ni vizuri wanasheria wakashiriki kwenye masuala ya michezo. Na wafahamu kuna vijana wamebobea kwenye michezo, wengine wamejisomesha, wapo mbali. Kuna haja sasa ya kushirikiana tuweze kulinda wanamichezo na kuwaelimisha wanamichezo. Sasa nimezungumzia swala la michezo kwamba je, kisheria lipoje? Linalindwa vile vile na katiba. Yaani ukiangalia ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na mabadiliko yake, na ibara ya 21 ya katiba hiyo hiyo, kuna ibara inasema kwamba kutakuwa na haki za kulinda Watu kushiriki kwenye mambo ya jamii au ya umma. Sasa mimi tafsiri yangu nasema mambo ya umma ni pamoja na michezo. Ile ibara nyingine nasema kutakuwa na uhuru yani uhuru wa kushiriki au wa kushirikishwa kwenye masuala mbalimbali. Nayo nachukulia kwamba hata masuala ya michezo ni mojawapo. Na ndio kwa maana hata serikali katika kuunda wizara mbalimbali imehakikisha wizara ya michezo, utamaduni na sanaa ipo. Kwa hiyo ni swala ambalo ni la muhimu sana, na kwa hiyo kuna haki hizo zipo na kuna wajibu. Kama ambavyo hata katiba yetu inasema unapewa haki lakini kuna wajibu. Na kwamba una haki hii ili mradi haivunji sheria, vivyo una wajibu. Na ndio kwa mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba tunaposisitiza kwamba swala la michezo kwa mfano liwepo kwenye mashule au taasisi za elimu na wizara husika zisimamie, ina maana ni kwa mujibu wa sheria na hata katiba ya nchi. Na wale ambao wapo kwenye sekta hiyo wanawajibika. Tunao hata maafisa michezo kwenye mawilaya na mikoa, lakini ile participation ipoje? Wajibu wao unalindwaje? Au wanasaidiwa vipi? Au wanawaelimisha vipi hata sisi wanasheria tuweze kuwa nao? Hilo ni swala moja ambalo ni la muhimu sana tunavyoendelea katika nchi na jinsi ambavyo maendeleo ya jamii yanakuwa. Kwa sababu kama kuna maendeleo makubwa kwenye upande wa sanaa, kuna maendeleo makubwa kwenye filamu, yanatakiwa hivi kuwe na maendeleo makubwa sana kwenye masuala ya utamaduni. Lakini yote kisheria yanapaswa kulindwa na vile vile kuhakikisha kwamba wale ambao wanashiriki kwenye hiyo michezo wanajua haki zao na wanajua wajibu wao. Hilo ni la muhimu sana, na ni vizuri kwamba katika eneo hili ni waombe mawakili wenzangu waanze kuingia kwenye eneo hili la michezo, na litakuwa ni eneo moja ambalo litawafanya hata mawakili, na wafahamu wengi wanapenda michezo, lakini watakuwa wamesaidia sana jamii na watu wengine katika eneo hili la michezo. Kwa hiyo ni rai yangu tu kwamba michezo ipo mingi, lakini vile vile tukumbuke kwamba kuna academies, kuna hizo shule, kuna vyuo, na vyuo vingine kabisa vimeamua kufundisha mambo ya michezo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzisha kabisa idara kubwa ya michezo na imetoa wataalamu wengi sana. Na hawa wataalamu wanapaswa kutusaidia hata wanasheria kufahamu namna gani tunaweza kushirikiana nao. Lakini kuna mikataba ya kimataifa inayohusiana na mambo ya michezo na haya mashirikisho ambayo nimeyazungumza. Ni masuala mengine ya kujisomea tu. Mimi binafsi nimejenga tu hamu ya kujua mambo ya michezo kwa kujisomea, kwamba kuna wakati nasema ngoja nitafute sheria za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Ukidownload kwenye Google unapata kila kitu. Siku nyingine unasema ngoja nisome sheria na mikataba ya Olympic, unasoma unapata kila kitu. Unasema ngoja niangalie mambo ya ngumi, unasoma. Unaangalia michezo. Kwa hiyo michezo mingi kwa mwanasheria lazima ataenda kwenye eneo la kisheria lipoje, mikataba inakuwaje. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapaswa kulifanyia kazi, linahusisha watu wengi, jamii kubwa. Na sasa hivi michezo ni biashara, michezo ni ajira. Udhamini mkubwa umeingia kwenye michezo. Fikiria makampuni kama ya betting, sasa hivi ndio yanayosimamia michezo. Mpira kama miguu sasa hivi ndio nasimamia michezo. Kwa hiyo eneo hili vile vile lina fedha, lina biashara nzuri. Kwa hiyo hata mawakili wenzangu wanaosema kwamba pamoja na kufanya kazi wamekaa kibiashara, eneo hilo nalo ni la muhimu sana kulifanyia kazi, lakini litasaidia sana kwenye kuweka sawa masuala ya michezo yaweze kwenda kisheria kwa kanuni zake, Na vile vile kuhakikisha kwamba haki za wanaoshiriki na wajibu wao unalindwa. Ile FIFA status yake na regulations zinasema kwamba iwe ni wachezaji, iwe ni vilabu, yoyote ambaye atashiriki kwenye mpira wa soka hatakiwi wakati akishiriki kwenye huyo mchezo wanasema kuichanganya na siasa. Lakini vile vile FIFA inazungumzia mambo ya ubaguzi wa rangi, hautakiwi, ubaguzi tukiujumla, discrimination isiwepo kwenye mambo ya michezo. FIFA inasema mpira wa miguu unakuwa jumuishi kwa watu wa aina zote. Kwa hiyo masuala ya kisiasa hayapaswi kuingia. Na nadhani mfano mmoja ulikuwa wakati mashindano yaliyofanyika hivi karibuni Tanzania na Uganda na Kenya ya mataifa, lakini ya wachezaji wa ndani wanaita CHAN. Stadium zilikuwa zimebe cleared. Nakumbuka hata uwanja wa Taifa au tunauita uwanja wetu wa Mkapa hapa, mabango ya viongozi yaliondolewa kuhakikisha kwamba hakuna kitu chochote kinachohusiana na mambo ya kisiasa. Sijaelewa swali lako kuhusiana na klabu ya Yanga, sikumbuki wapi ilijihusisha na kisiasa.
Okay, ya, kuna minong'ono ambayo iliibuka kwamba alitokea rais wa Yanga, walikuwa kwenye, I think ni kwenye kampeni ilivyokuwa inaenda kufunguliwa, akatokea rais wa Yanga akasema kama Yanga wamechangia kiasi kadhaa kwenye kampeni ya CCM.
Ndio.
Kwa hiyo ndio mijadala ikawa imeibuka, inakuwaje ya FIFA, mbona kama kanuni zake zinakataza? Kwa hiyo yani nilitamani ndio.
Nakumbuka umenikumbusha kitu, ni kwamba kulikuwa na harambee ya kuchangia chama tawala cha CCM ambayo ilijumuisha watu wengi, na klabu ya Yanga, uongozi wa Yanga ukasema utachangia hicho chama cha CCM shilingi bilioni milioni 100 nadhani walizungumzia milioni 100. Of course ilistua watu wengi na baadaye Yanga wenyewe walijitambua wakaomba radhi. Na shinikizo lilitoka kwa ndani ya wanachama wa Yanga wenyewe, kwa sababu walijiuliza wao ni wanachama wa Yanga, wanaishabikia Yanga, lakini wapo kwenye tofauti mbalimbali za kisiasa. Yaani pale kuna ambao wapo kwenye siasa, wengine si wanasiasa, mchanganyiko wa watu. Klabu ya Yanga ile, hata ukienda klabu ya Simba ni watu tofauti, yani mambo hayapo kabisa. Kwa hiyo ilipoonekana viongozi wao kabisa wana pledge fedha kwenda kwenye chama fulani, kwanza iliibuka maswali mengi. Hiyo fedha inatokana na uamuzi wa wanachama wa Yanga, viongozi wao, au vipi na kwa nini? Kwa hiyo ilileta shida sana, na shida kubwa ilitokea ndani ya Yanga. Lakini kuna watu ambao walifikiri nje ya box. Nje ya box sasa wakasema kilichofanyika sio kujiingiza kwenye siasa. Yeah. Kwa hiyo kulikuwa na haya maswali na tayari baadhi ya viongozi, kuna viongozi wa chama cha upinzani kimoja kikasema kimepeleka taarifa FIFA. Mpaka tuliona barua fulani kwenye mitandao ya kuiandikia FIFA na nini na nini. Lakini all in all ilikuwa ni tahadhari na ambayo hata klabu ya Yanga na viongozi wake waliona wamekosea, na baadaye wali apologize na kubadilisha kwamba ilikuwaje, lakini all in all tulisema kwamba haikuwa sahihi kwa ile hali iliyojitokeza, na hasa kwa mujibu hata wa katiba yao ya Yanga ya 2021 ikisomwa, yani ule ulikuwa ni uvunjaji wa katiba, unaona, wa katiba yao wenyewe ambayo yenyewe inasema, yani achana masuala ya FIFA na nini sheria, lakini wao kwanza kwenye klabu yao. Kwa hiyo ilikuwa nayo sio sawa, na nadhani ilikuwa na hasa kwa kiongozi wa Yanga ambaye vivi ni kiongozi wa vilabu vya Afrika. Kwa hiyo nadhani ile kama ulivyosema wange, lakini kitu kabla ya FIFA, shirikisho la soka nchini linatakiwa lisituke vitu kama hivi. Yaani hata ukiripoti FIFA, FIFA huwa inateremsha, inambana yule mwanachama wake. Yaani wakati fulani unaweza ukashangaa mwanachama wa nchi amesimamishwa kwa kosa la kutokuchukua hatua fulani. Kwa hiyo kama ingekuwa serious ungeshangaa TFF Ndio ina be put into task na FIFA kutokana na kosa labda la mwanachama wake, kama kweli ikiwa very serious. Kwa hiyo umetoa jambo moja zuri sana kwamba kama nilivyosema, michezo ni jumuishi, haipaswi kuingizwa mambo ya kisiasa, mambo ya ubaguzi. Ni jumuishi katika upana wake mkubwa sana. Na ndio kwa maana watu wamewahi kusema kwamba yawezekana michezo ina watu wakishiriki kwenye michezo, wakabi kept busy kwenye michezo, watasahau tofauti zao, wataimarisha umoja na amani na utulivu. Kwa hiyo kuna mfano uliwahi kutolewa kipindi fulani cha kombe la dunia, alafu kulikuwa na mapigano kwenye nchi fulani. Wale wapiganaji walikuwa wanasema wakati ilipokuwa inacheza timu ya nchi yao walikuwa wanaweka kwanza silaha chini. Kwa hiyo kunakuwa hata na amani, hamna kinachoendelea. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ile nguvu ya mchezo na jinsi ambavyo kwa mfano kama unavyosema mpira wa miguu.